Taarifa zilizotufikia hivi punde ni kuwa shirikisho la soka duniani FIFA limeifungia klabu ya Dar es Salaam Afrika kuto kufanya usajili kwa wachezaji wa kimataifa. Taarifa hii iko kama ifuatavyo. Klabu ya Yanga imefungiwa kufanya usajili kwa kukiuka kanuni za shirikisho la kimataifa la mpira wa miguu duniani FIFA. Uamuzi huo umefanywa na FIFA baada ya klabu hiyo kukiuka annex ya 3 ya kanuni ya wachezaji RSTP ya shirikisho hilo. Pamoja na masuala mengine, Young Africa haikuingiza uthibitisho wa malipo ya uhamisho wa mchezaji husika katika mfumo wa usajili TMS licha ya kukumbushwa kufanya hivyo. Klabu hiyo imetakiwa kutekeleza matakwa hayo ya kikanuni na kuwasilisha taarifa kwa sekretarieti ya kamati ya nidhamu ya FIFA ambapo suala hilo limefikishwa kwa ajili ya hatua zaidi. Kutokana na uamuzi huo wa FIFA, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF nalo limeifungia klabu hiyo kufanya usajili kwa wachezaji wa ndani, wachezaji wa ligi ya ndani. Kwa hivyo hiyo ndio taarifa ambayo tumeipata sasa hivi kabisa kuhusiana na Dar es Salaam Afrika na shirikisho la soka duniani FIFA kwa kuifungia klabu hiyo kuto kufanya usajili, lakini pia imetoa maagizo ya kupeleka uthibitisho katika kamati ya nidhamu ya FIFA. Mpaka sasa uongozi wa Dar es Salaam Afrika haujaweka bayana nini kilitokea, lakini haujazungumza lolote kuhusiana na kufungiwa huko. Lakini kumbuka kuwa adhabu hii inakoma pale ambapo Dar es Salaam Afrika kama itatekeleza kila kitu, kwa maana kwamba kulipa faini kama itapigwa faini, lakini pia kutekeleza kama itapeleka uthibitisho wa uhamisho pamoja na fedha ambazo walizitumia. Lakini pia ikiwa hivyo basi tayari moja kwa moja inaweza kuondolewa adhabu hiyo. Sasa tutakwenda kuangalia je, annex ya 3 inasema nini, ambayo ndio kifungu ambacho kilichotumika kuwahukumu Yanga na kuwapa adhabu hiyo ya kutokusajili. Annex ya 3 inasema all users shall act in good faith, kama unavyoweza kuona, lakini pia all users shall check TMS and regular interval. Kwa hiyo unaweza kuona kila kitu ambacho kinaelezwa hapa.